ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia thalathatu aqsami shababi, makundi aina tatu ya vijana. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vijana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio walikuwa ni uti wa mgongo wa Uislamu, ndio ambao walisimama imara, wakasimama kidete kupeleka Uislamu mbele na kumuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka leo Uislamu umetufikia na sisi. Hii yote ilikuwa ni juhudi na msimamo wa vijana wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo nimepata nafasi ya kutaka kuzungumza na vijana, tuweze kuangalia makundi aina tatu ya vijana ambao wanapatikana ndani ya ulimwengu huu, ndani ya dunia hii. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukiangalia kundi la aina ya kwanza ya vijana, taqiyun naqiyun, ni vijana wacha Mungu waliokuwa safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhibbun lidini, vijana wenye kuipenda dini ya Allah jalla fi ulah. Muqbilun ala sharia, vijana wenye kuikubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yasumu alfardha, vijana wenye kufunga saumu za faradhi.
Wayuaddi zakata malihi, wanatekeleza zaka katika mali waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusalli lirabbihi fardan wa naflan, na vijana hao wanaswali kwa ajili ya Mola wao mlezi, swala za faradhi na swala za sunna. Wayahuju baita rabbihi jalla wa ala, na wanakwenda kuhiji nyumba ya Mola wao mlezi ambayo ni Kaaba. Wayatakallamu bilkalimati tayyiba, na wanazungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Wayaswilu rahimahu, na wanaunga uzao wao. Wayunfiqu fi sabilillahi jalla wa ala, na wanatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayafalu alkhairati, na wanafanya kheri mbalimbali, mambo mazuri mbalimbali. Wa huwa yuhawilu fahma ad-dini ala alwajhi as-sahihi, na vile vile vijana wanajitahidi katika kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo kwamba iliyokuwa sahihi. Wa hum mafkharatul umma, na vijana hao ndiyo fakhri ya umma. Umma wanajivunia kwa kupitia vijana wa aina hiyo. Yambaghi an tu'na bihimul umma, inapasa ummati Muhammadi kwenda kuwasaidia vijana wa aina hiyo ambayo wako tayari kuyafanya mambo kama haya. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi, watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwaweka kwenye kivuli chake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Minhum, miongoni mwa watu hao saba, washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye aliyekulia katika kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo mpaka Allah jalla fi ula kwenda kumpa zawadi, kwenda kumpa hadia kijana ambaye ataamua kukulia katika mazingira ya kumfanyia Allah ibada, katika mazingira ya kufanya matendo mazuri katika dunia hii. Lianna alibadata fi shababi, kwa sababu ya ibada katika hali ya ujana, ashaddun wa ashaqqun wa as'abu, ni ibada ambayo ni nzito kwao, ni ibada ambayo kwamba ina usumbufu na tabu kwao wao. Likathrati dawai lilmaasiyati wa ghalabati shahawat, ni kwa sababu ya wingi wa kuvutiwa na mambo ambayo ya kumuasi Allah jalla fi ula na kushindwa na matamanio ya kijana kama yule. Fa idha lazama alibadata hina idhin, utakapomuona kijana wakati huo amejifunga na kujipinda na kujilazimisha kufanya ibada, dalla dhalika, linaonyesha jambo hilo, ala shiddati taqwahu, juu ya nguvu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimi khashyatihi, na ukubwa vile vile wa kumuogopa Allah jalla fi ula, min Allah jalla wa ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kumpa nafasi hii kijana aliyekuwa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa katika kuifanya ibada ya Allah jalla fi ula. Ni kwa sababu kijana yule wakati ule wa ujana ana nguvu ya kila aina ya kuyafanya maasi, ana uwezo wa kuzini, ana uwezo kufanya ujambazi, ana uwezo wa kunyang'anya na kumdhulumu mtu, lakini kijana huyu akaamua kupigana na nafsi yake, Akaamua kwenda kinyume na nafsi yake inavyotaka katika hali ya ujana wake, akaamua kusimama katika mstari wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaenda kumuweka katika wale watu saba ambao watapata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah jalla fi ula. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6806. Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 1031. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Sahihul Jami', utaipata kwa nambari 3603. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Miongoni mwa mambo hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam la kwanza aliloanza nalo akasema kumwambia kijana, shababaka kabla haramika, shababaka kabla haramika, ni ujana wako kabla ya kuzeeka kwako. Unatakiwa katika hali ya ujana uyafanye mambo ambayo yatakuwa yanamridhi Allah jalla fi ula, yatakuwa yanamfurahisha Allah jalla fi ula kabla ya uzee wako hauja kukuta. Nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Igtanim zamana quwwatika fi shababi ala alibadati, faidika na muda wa nguvu zako ulizokuwa nazo katika hali ya ujana katika masala ya kufanya ibada, wa ghairiha min a'mali alkhairi kabla kibarika, na mambo mengineyo ya ibada ya kheri kabla haijafika wakati wa uzee wako. Wa dha'fika ani taa, na kudhoofika kwako kutokamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yana maana pana sana. Wakati unapokuwa kijana, una uwezo na nguvu wa kufanya ibada aina mbalimbali, kinyume na yule mzee wakati wake tayari amekwisha choka. Kuna baadhi ya ibada zitakuwa zinamshinda. Sasa kabla haujafikiwa na uzee, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia ufaidike na ujana wako katika kuyafanya mambo ya kheri, katika kuyafanya mambo ya ibada. Wakati wa uzee wako ukifika, ujue tayari unafanya ibada zako katika hali ya kujisukuma, lakini umefaidika na ibada katika hali ya ujana wako. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wengi wanamuasi Allah jalla fi ula katika hali ya ujana wao, wakitegemea ya kwamba wakifika katika hali ya uzee watarudi kwa Allah jalla fi ula na kutubia. Nani ambaye ana guarantee? Nani ambaye ana uhakika wa kumuasi Allah jalla fi ula katika hali ya ujana wake, na Allah kwenda kumpa nafasi afike kwenye hali ya uzee ili atubie na arudi kwake Allah jalla fi ula? Hakuna wapenzi katika imani. Kwa hiyo kundi la kwanza ambalo lipo katika ulimwengu huu ni kundi la vijana ambalo linamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lipo tayari kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qismun thani, tunakwenda kwenye kundi la aina ya pili. Dhaafa sara muhariban liddini, ni kundi ambalo lilopotea na limekuwa linaipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'rifu rabban, ni kundi ambalo halimjui na kumtambua Allah jalla fi ula, Unapomueleza qala Allahu jalla wa ala wa qala sallallahu alayhi wasallam, kundi la aina hii halipo tayari kuyakubali maneno ya Allah na kuyakubali maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kundi hili limesimama imara na kidete kuipiga vita dini ya Allah jalla fi ula. Wala yahtarimu nabiyan, ni kundi ambalo halimuheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yatamassaku bikitabillah, ni kundi ambalo haliko tayari kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudafi'u an irdin, ni kundi ambalo haliko tayari kuhifadhi heshima yake na kuchunga heshima yake. Wala yudafi'u an dinillah, ni kundi ambalo haliko tayari kuidifendi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kundi ambalo haliko tayari kuitetea dini ya Allah jalla fi ula. Wa haulai, na watu aina hii, ashaddu lkhalqi harban ala ummatihim, ni kundi ambalo ni baya katika viumbe juu ya kupiga vita ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin, hazitoinuka nyayo za mwanadamu siku ya Kiyama, haitoinuka miguu ya mwanadamu siku ya Kiyama. La tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, mpaka mwanadamu huyo aulizwe mambo manne, masala manne. Hakuna mwanadamu ambaye atalikwepa hili, hakuna mwanadamu ambaye atalikimbia hili. Lazima atakwenda kuulizwa mambo manne na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo Allah jalla fi ula atamuuliza mwanadamu huyu, an umrihi fima afnah, ni kutokamana na umri wake aliumaliza vipi mwanadamu katika dunia. Huu umri ambao leo Allah jalla fi ula amekupa nafasi ya kuishi, amekupa wakati wa kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala hakukupa bure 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 hivi hivi, bali atakwenda kumuuliza kila mmoja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kwa sababu umri uliopewa na Allah jalla fi ula mpaka umefikia katika hali ya uzee ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo walikuwa wanalilia kufika katika hali ya uzee hawajafika? Ni wangapi leo walikuwa wanamuomba Allah kila uchao Allah awafikishe wamalize umri wao katika hali ya uzee, lakini Allah amewaambia hapana, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ionje kilevi cha mauti. Leo amekupa Allah umri huu, alafu Allah akuache hivi hivi, lazima atakwenda kukuuliza siku ya Kiyama. Allah anasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa. Miongoni mwa neema ni umri ambao Allah jalla wa ala amenijalia mimi na wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swali la kwanza ambalo mwanadamu ataulizwa yauma alqiyama an umrihi fima afnah, ni kutokamana na umri wake, kaumaliza vipi umri wake huo. Swali la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa an ilmihi madha amila bihi, na kutokamana na elimu yake aliyopewa na Allah atakwenda kuulizwa elimu yake kaifanyia mambo gani mwanadamu huyo. Kupitia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna jukumu la wazazi la kuwaelimisha watoto wao elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, Elimu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kijana yule aweze kuifanyia kazi elimu aliyopewa na Allah jalla fi ula. Kwa sababu kijana yule ikiwa bado hajabaleghe, yupo katika himaya yako, yupo katika maangalizi yako. Wewe mzazi unatakiwa kijana yule umuangalie kwa kila kitu ambacho kitamsaidia mbele ya Allah jalla fi ula. Kijana yule baada ya kumsomesha akapata ile ilmu, na wakati wa kubaleghe ametoka tayari kwenye jukumu lako, anachotakiwa ayafanyie kazi maneno ambayo aliyoyasoma katika ilmu ya kumjua Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume usipolifanya hilo, itakuwa ni jukumu ambalo umelitupa na kuliweka mbali kama mzazi, na Allah jalla fi ula lazima ende akakuulize juu ya haki ambayo uliyompokonya na kumnyima mtoto wako kama yule. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye maneno haya, wa an ilmihi madha amila bihi, mwanadamu atakwenda kuulizwa juu ya ilmu yake ameifanyia kazi gani. Swali la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na mali yake, ni jinsi gani ameitafuta, ni jinsi gani ameichuma, na mali ile kaitumia katika njia gani, katika hali gani. Haujakatazwa mwanadamu kuitafuta mali. Allah jalla fi ula anasema, wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako, nafasi yako, sehemu yako katika dunia. Pambana utafute maisha, uwe na maisha yaliyokuwa mazuri, uwe unaishi kwenye nyumba nzuri, utembelee kipando kizuri, uoe mke mzuri. Lakini mbali na hayo, wapenzi katika iman, usisahau ya kwamba ile mali unayotafuta ili uwe na maisha mazuri, yatakiwa uitafute katika njia ya halali, siyo ya haramu. Kwa sababu gani? Swali hili lazima uende ukaulizwe na Allah jalla fi ula. Mali yako umeitafuta katika njia gani, na mali yako umeitumia vipi katika ulimwengu huu? Lazima ukalijibu swali hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam la mwisho akasema, wa an jismihi fima ablahu, na mwanadamu atakwenda kuulizwa kutokamana na mwili wake, ameuchakaza vipi, ameusambaratisha vipi. Leo si ni kijana, una nguvu zako, una uwezo wa kufanya kila kitu katika ulimwengu. Kadiri miaka inavyokwenda, kadiri miezi inavyosogea, kadiri wiki zinavyosogea, kadiri ya masiku yanavyokwenda, tayari mwili wako unadhoofika, mwili wako unarudi katika hali ya uchakavu na kuchakaa. Sasa mwili wako utakapokuwa umechakaa, maana yake umefika kwenye hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, unaondoka kwenye dunia, unakwenda kwa Allah jalla fi ula. Allah anakusubiria kwenda kukuuliza, huu mwili wako umeuchokesha vipi? Mwili wako umeumaliza vipi? Mwili wako umeutumia vipi? Lazima ukamjibu Allah jalla fi ula. Hadithi, wapenzi katika imani, niloisoma ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3592, na vile vile utaipata kwenye sahihi Aljami kwa nambari 7300. Fakad thabata fi lhadithi la akhar, hakika imethibiti kwenye hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdillahi bin Amru qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Amru amesema, jamaatu lqurana, nilijumuisha Quran, nilikusanya Quran, faqara'tuhu kullahu fi lailatin, nikaisoma Qurani nzima katika usiku mmoja. Allahu akbar! Angalia vijana hawa waliokuwa wapo imara, katika kuifanya ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Huyu ni Abdullah mtoto wa Amru, anasema niliijumuisha Qur'an, niliikusanya Qur'an, nikaisoma Qur'an yote kwa ujumla katika usiku mmoja peke yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inni akhsha an yatula alayka zamanu wa anta malla. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abdullah bin Amr, mimi nahofia kadiri umri unaposogea na muda unapokwenda utakuja kuchoka sahaba wangu. Faqara'ahu fi shahrin, jaribu kuisoma Qur'ani uimalize kwa kipindi cha mwezi mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa muongozo kijana wake, anampa muongozo sahaba wake. Alikuwa na hamu, alikuwa na pupa, alikuwa anahisi yupo na nguvu ya kwamba nguvu zake anataka kuzitumia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtume anamwambia, nahofia kadiri umri unaposogea utakuja kuchoka, jaribu kuimaliza Qur'ani kwa kutumia mwezi mmoja. Faqultu, nikasema, da'ani astamti min quwwati wa shababi, ya Rasul Allah, ebu niache nitumie nguvu zangu na ujana wangu. Yani ikiwa bado nina nguvu za ujana, bado nina wakati, ya Rasul Allah, wacha nitumie nguvu zangu kuimaliza Qur'ani kila siku mara moja. Qala, mtume akamwambia Abdullah bin Amr, faqara'ahu fi asharatin, basi hebu imalize Qur'ani kwa kutumia siku 10. Kama mwezi mmoja unaona ni mwingi, sahaba wangu, maliza Qur'ani kwa siku 10, sio kwa usiku mmoja wala mwezi mmoja. Basi jaribu kutumia kwa siku 10. Allahu akbar. Qultu, nikasema, da'ni astamti' min quwwati wa shababi, niache ya Rasulallah nitumie nguvu zangu na ujana wangu. Qala, mtume akasema, faqara'ahu fi sab'in, basi isome uimalize kwa wiki moja. Kama siku 10 pia unaona ni nyingi, jaribu kutumia wiki moja tu. Qultu, nikasema, da'ni astamti' min quwwati wa shababi, niache ya Rasulallah nitumie nguvu zangu na ujana wangu nikiwa bado nina uwezo wa kufanya ibada. Faaba, akakataa kabisa kuisoma Qur'ani kwa jinsi alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai fi Sunani al-Kubra, utaipata kwa nambari 1864. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1114. Wapenzi katika imani, hawa ni vijana ambao waliokuwa tayari kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya nguvu zao, kinyume na vijana ambao wao wapo tayari kuipiga dini ya Allah vita kama ilivyo leo. Kijana ukimweleza habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimweleza habari ya Allah jalla fi ula, anaona ni kama umemtukana, ni tusi, hataki kusikia, bali huenda hata akakujibu, achana na maisha yangu, wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Ile siku ya kiyama naingia motoni na wewe unakwenda peponi, wala sitokushika kwa ajili uniokoe niende peponi, niachie maisha yangu katika ulimwengu. Haya maneno unayoyasema yanahifadhiwa na wale malaika, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Hakuna mwanadamu ambaye atazungumza neno lolote isipokuwa yupo na malaika wanayaandika mema yake na wanayaandika maovu yake. Siku ya Kiyama lazima utakwenda kujibu juu ya maneno yako uliyoyasema kama haya.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.